Haya, tueleze kijana, jina lako nani?
Jina langu naitwa Shukuru.
Ehe, kazi yako ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa na roga, nilikula watu wawili.
Uliwaua wapi?
Niliwaua kule kwa bibi.
Alikuwa anakufundisha uchawi nani?
Ni mwanamke.
Mwanamke. Kwa hiyo mliwachinja?
Ndio. Ndio.
Ukala nyama zao?
Ndio.
Unapaa usiku wewe?
Ndio.
Unaenda wapi hapa? Unatokea wapi?
Mimi natokea Bugene.
Bugene.
Ndio.
Kwa hiyo unapaa juu, mnakuwa mnaenda wapi wakati wa usiku?
Nilikuwa napaa, lakini mimi waliniombea nikapona, wakanileta kwa mama, wakasema wanilete kwa mchungaji Robert. Ndio.
Kwa hiyo hebu tueleze, wale watu uliwaua, uliwauaje?
Walikuwa wanalala, nikaja nikawabeba na niliwapeleka kule ambaye tulikuwa tunafanyia kikao, tukawachinja na kuwala.
Ese. Ese. Uliwabebaje? Ulitumia dawa?
Ndio.
Mnafanyaje kuwabeba?
Walinipa dawa, waliniambia kwamba nifanye hivi na hivi ili nipate kuwaleta.
Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nashika natafuta dawa na wamwagilizia, namaliza kuwamwagilizia na wanaanza kujifanya fanya vijitu vyao na mimi nikawabeba.
Unawaita hivi?
Ndio.
Anga nogirota.
Nimbastura.
Nobasturota yani?
Nimbastura nti alafu na nyawe nakwata na igumbazi gwange naikora nyawe naguteka na mara kugutekao nabasitura nagenda.
Ese. Kwa hiyo notunta oti obakwasira mikono.
Ndio.
Aise, ukawabeba, anasema anachukua dawa zake, anafanya manyanga yake, alafu wote wanakuwa wepesi, ananyanyuka nao. Ah, tayari kweli kweli. Jamani, wachawi sio wazee peke yao, na watoto kama hawa wanaweza kukuroga kabisa, wakaua huduma yako, wakaua familia yako, ukafa, wakakuroga. Kwa hiyo mkawachinja, mkawala, na wewe ukashiriki.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio ulikuwa mchinjaji? Wewe ndio ulikuwa mchinjaji?
Hapana.
Alikuwa anachinja ni mkuu wa kikao?
Ni mwenyekiti wetu.
Mwenyekiti wenu.
Ndio.
No, unamjua?
Ndio.
Tumwache, ukimtaja hapa anajulikana hapo, si ndio? Au anaweza kawa mwenyekiti wa mchawi yuko hapa. Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje?
Tunavyomaliza kuwachinja na tunaenda tunatafuta nyama nyingine. Kama hatuipati tunaenda tunafika kwenye kaburi, tunawazikua wale ambaye waliwazika, tunawala.
Okay.
Tunawapeleka tunawala.
Kama mpate nyama fresh, mnaenda kwenye makaburi mnazikua wale, mnakula.
Tunawala. Ndio.
Nyama yake ni tamu?
Ndio.
Haya. Sasa unaroga tena bado?
Hapana.
Ulishaacha?
Ndio, waliniombea nikaungua.
Ukaugua?
Ndio.
Baada ya kuugua? Akaungua.
Ndio.
Wakati wa maombi uliungua.
Ndio.
Ile hali ikatoka kabisa.
Ndio.
Saizi haupai?
Niko vizuri.
Uko vizuri.
Ndio.
Tokutunta tena?
Hapana.
Tokitunta.
Ndio.
Olige. No bagambira unawaambiaje wanaokusikia huko?
Mimi nawaambia niko vizuri.
Wanawezaje kuacha uchawi na wao?
Sijui.
Wewe uliachaje?
Hapana.
Wewe uliombewa, ukaungua, ukaacha.
Ndio.
Sasa unawaambia wao wafanyaje ili waache uchawi? Unawashauri vipi? Waendelee kuroga?
Hapana.
Wafanyeje?
Bora waje waombee, waungue, waache uchawi.
Ehe. Jamani, sikilize maneno makavu kutoka kwa kijana. Watu wanaroga kweli, wanatumia watoto kama hawa, ndio asset zao. Na ukimfundisha akiwa hivi, akisha kuwa mtu mzima ni Concord, ni hatari.